Ndugu zangu, fi tuli hayatika, katika maisha yako ambayo unaishi, hakikisha maisha hayo la taftahu baban lishakhsi alladhi yu'dhik, hakikisha usifungue mlango kwa mtu ambaye una hakika atakuudhi, kwa mtu ambaye ana maudhi kwako, anakukera, anakuumiza, na unajua kabisa huyu mtu nikimpa nafasi ataniumiza na kunikera. Katu usifungue mlango katika moyo wako kumweka huyo mtu, hata walau kana tariqu shakhsan tuhibbuhu, hata kama ni mtu ambaye unampenda, usimfungulie mlango katika moyo wako hali ya kuwa unatambua atakuudhi. Hicho kitu usikifanye katika maisha yako, kwa sababu ukimfungulia mlango utaishi yale maisha ambayo siyo ya amani, siyo maisha ya furaha, kwa sababu ni mtu ambaye atakukera na atakuumiza kila wakati. Kwa hivyo, fi tuli hayatika, katika maisha yako yote unayoishi, hakikisha usiwafungulie mlango katika moyo wako watu ambao unajua watakuumiza katika maisha yako, hata kama hao watu unawapenda. Na usijali, usiangalie kwamba unayemfungulia mlango ni nani kwako, unampenda au humpendi, ndugu yako au si ndugu yako. Msibabaike na udugu, kwani Nabiyuna Yusuf alayhi salam alikuwepo na ndugu zake 11, lakini walimfanyia ubaya, wakamtumbukiza kisimani na wakamuuza jangwani. Kwa hiyo usihadaike na ndugu zako wengi waliokuwepo pembezoni mwako, usihadaike na marafiki wengi uliokuwa nao katika maisha yako. Tambua ya kwamba marafiki hao huenda ndio hao hao ambao wanakusema pembeni, huenda ndio hao hao ambao wanakufanyia fitna katika maisha yako, huenda ndio hao hao ambao wanakusimanga, huenda ndio hao hao ambao wanakuzibia riziki zako na wanasababisha usiendelee katika maisha yako. Kwa hiyo usihadaike kuwa nina marafiki wengi mimi, alhamdulillah napendwa mimi. La hasha, usihadaike na marafiki wengi uliokuwa nao. Nabiyuna Yusuf alayhi salam alikuwepo na ndugu zake 11, wakamuuza jangwani, wakamtia kisimani jangwani. Usihadaike na marafiki na watu wa karibu wengi uliokuwa nao. Si kila aliyekuwepo karibu yako ni mtu mzuri. Kuna wengine wanakuja kwako ili wanufaike na wewe, baadaye wakudhuru. Kwa hivyo kuwa makini katika maisha yako hayo ambayo unayaishi ya binadamu, ewe mwanadamu. Kwa hivyo usimfungulie mlango mtu ambaye unajua kwamba atakuudhi, hata kama mtu huyo unampenda. Walhamdulillahi rabbil alamin.